Au sivyo? Moja moja.
Na nchi mpya tumshukuru Mungu.
Naona hujamuelewa.
Shangilia Mtakatifu, tumeingia mbingu mpya na nchi mpya, tumshukuru Mungu. Mbingu hiyo tunaona wokovu hauna, tushangilie.
Unajua, ngoja niwaambie, kuna kitu kimoja hamjaelewa. Mwisho wa mahubiri muda mfupi sana umebaki. Hakuna atakayefundisha mwingine. Kwa hiyo ukisikiliza muziki afadhali ucheze tu, kwa sababu ndio kazi iliyobaki. Neno linasema mkubwa na mdogo, hakuna atakayefundisha mwingine, maana wote tutamjua. Sasa ukikuta kila mmoja anamjua, unamfundisha nini? Ukisikiliza muziki unasimama hivi, na ndio kazi iliyobaki. Piga bwana, mimi nicheze zangu. Ngoja niongee lingine. Jana kuna neno niliongea. Sasa je, mlizoea wanaoongea kwa kufoka foka, lakini ilikuwa ni kubwa kubwa kubwa. Liko Mathayo 21:41, hapo katikati kuna sentensi moja inayosema kizazi cha kwanza walikuwa wapangaji, kizazi cha pili walikuwa wapangaji, kizazi cha tatu walikuwa wapangaji, kizazi cha nne walikuwa wapangaji. Hata baada ya unyakuo tulikuwa wapangaji. Mpaka jana ndio tumeruhusiwa kukaa shambani mwa Bwana tukiwa wenyeji. Sasa basi, maana yake nini? Hiyo ndiyo agano jipya kati yetu na nani? Na Mungu, kwamba kuanzia sasa hivi shambani mwake sio wapangaji, bali ni wenyeji. Sasa mimi kwa kweli sijui mnataka aje Mwamerika, sijui mnataka aje nani, mimi nashindwa na kuelewa. Mimi sijui ndugu zangu, kwa kweli. Mungu atusaidie. Unajua kuna kipindi nitakuja na fimbo hapa. Kweli nawaambieni. Na mjue siwezi kufungwa mimi, nitawatandika na sitafungwa. Kweli. Unasikia mzee Richard? Nitakuchapa viboko na sitafungwa. Nakwambia kweli. Ngoja nikwambie kwa nini. Unajua nimekubariki sana wewe hujui. Ila hufahamu wewe. Nimekupa baraka nyingi sana but you don't know that. Wewe unasema imekuwa tu, sema tu.
Baba, imekuwa. Imekuwa.
Hii acheni hizo bwana. Acheni kumtania Mungu kabisa. Mungu anawapigia muziki nyinyi mnacheza cheza namna hiyo. Acheni bwana. Mbona mnapendwa na